Hivi tabia mmelisi kwa nani? Mbona baba yenu siko hivyo? Hii ibada hamfanyi. Kazi kuongea story ambazo hazina akili. Wanawake utasaidia nini nyinyi?
Sasa hivi. Salama. Shikamoo. Bwana, samahani ndugu zangu. Hapa nina dawa za mambo yetu yale. Yaani kama una tatizo la kuwahi kushuka juu ukiwa juu, hii dawa inakufanya ukae juu kwa muda mrefu sana na kumridhisha mwenza wako. Na kutokana na hali ya kawaida, mimi siviuzi hata gari. Kwa lugha rahisi wanaita mikongo.
We. Hebu kuwa na adabu wewe. Hey, huo mkongo si unamuuzia nani hapa? Peleka kwa jinga jinga zao sio na akili kama wewe. Pumbavu.
Samahani mzee wangu, kwa sababu ni biashara tunafanya.
Mimi sio mzee wako. Una adabu, toka!
Toka bana.
Toka hapo basi babu.
Toka bwana wewe.
Hawana shida na wewe.
Yaani nyinyi mnanichanganya nyinyi watoto. Nyinyi mnanichanganya nyinyi. Muda kikao imeisha kabisa. Tukutane nyumbani.
Mwenyewe ngwani kalare. Ondokea ni wao mwanangu.
Awe nenda.
A few moments later.
Kijana. Ulisema unauza bei gani mkongo wako?
Na nauza 5,000 5,000.
5,000. Basi ni tano. Sasa ole wako uwe fake sio original. Utanitambua mimi ni muuni kuliko wewe. Sawa?
Angali na unanunua?
Acha biashara, muamini Mungu.
Kata nampa hela. Baba
Allah! Allah!